Mtazamaji wa J5 TV Online, ninauleta kwako waraka kutoka kwa Askofu Mkuu wa Makanisa ya Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnaba Mtokambali, ambaye ametoa waraka wa peji 4 juu ya msimamo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kuhusu janga la kidunia la Uviko 19. Askofu Barnabas Mtokambali amesema kuwa TAG inaamini ya kuwa maongozi ya neno la Mungu, tumaini kwamba neno la Mungu lina maongozi yanayotosha katika changamoto zozote katika maisha ikiwemo janga hili la Uviko 19. Hivyo amewataka wana TAG wote kubaki kwenye neno la Mungu. Lakini pia amesema kuwa wanatumaini kwamba mwili wa mwanadamu unaweza kupata kinga na uponyaji kwa njia tatu. Njia ya kwanza, mwili kutengeneza kinga ya uponyaji wenyewe, lakini njia ya pili, uponyaji kwa njia ya sayansi ya utabibu na kutumia vitu vingine vya nje ya mwili wa mwanadamu. Lakini njia ya tatu ni uponyaji wa kimungu kwa muujiza. Hivyo kanisa la TAG linapenda kuwaasa wana TAG wote popote walipo kuto kuhukumiana juu ya aina ipi ya tiba chanjo mtu ataamua. Amesema waache amani ya Kristo iamue mioyoni mwa kila mtu juu ya aina ipi ya tiba na chanjo ambayo anaweza kutumia. Lakini akanukuu vifungu kutoka kitabu kitakatifu cha Biblia kutoka kwa Wakolosai 3 mstari wa 15a, lakini akanukuu Mathayo sura ya 7 mstari wa 7a na Zaburi ya 118 mstari wa 5. Na Askofu Barnabas Mtokambali ameishukuru serikali kwa hatua ilizochukua mpaka sasa na kutoa hiari ya mtu kuchagua kuchanjwa au kutokuchanjwa. Lakini pia ameiomba serikali iendelee kusimamia utolewaji wa elimu sahihi juu ya tiba na chanjo kwa Watanzania ili waweze kufanya maamuzi wakiwa na ufahamu sahihi. Amewataka pia viongozi wa dini na mababa wa imani wasiwashindikize waumini wao kufuata njia wanazoona wao zinafaa, bali wawaache waumini wawe huru kuchagua njia wanayoona inafaa na isiyopingana na neno la Mungu.